Toka kabisa kwenye mashaka. Ondoka kwa mashaka ndiye. Ondoka tu kwenye mashaka. Usiwe na mashaka. Ndiye huyo aliyekuita. Maandiko inasema hivi, hata wakati wa saa ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28 inasemaje? Petero akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Petero anaomba nafasi, si ndio? Amepewa hajapewa? 29 inasemaje? Akasema njoo. Petero akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Tuachie hapo kwanza. Nikiitwa nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na mashaka na yule ambaye amekuokoa. Hata kama kuna mambo kwako yanaonekana ni mazito, usiwe na mashaka. Bado Yesu yuko na wewe. Ni yeye amekuita. Yesu akakwambia njoo, neno nitumikie. Hata kama watu watakuja wakuambie maneno yasiyofaa, usiwe na mashaka kwa sababu ya maneno ya watu. Simama imara, ndiye. Haleluya. Saa ingine Wakristo tunaokoka, tukawa na moto, tunakuwa na nguvu ya maombi, lakini kuna mambo tunayatarajia, kuna mambo tunayangojea, yanavuta, yanavuta, yanachelewa, tunaanza kuwa na mashaka ya kwamba si Mungu huyu. Sikiliza nikwambie, ni Mungu. Narudia, ni Mungu. Kinachofanya uingie hapo naingia si kwamba Mungu amepungua, wewe ndio umeweka mashaka. Don't fear, usiogope chochote. Nilikwambia siku ingine, chochote unachokiogopa hata kama ni mtoto atakushinda. Lakini chochote usiokiogopa hata kama ni mlima Kilimanjaro utaondoka, utashinda. Yesu akatokea usiku wa manane. Maandiko inasema wanafunzi wakamuona juu ya maji, wakiwa ndani ya chombo kilio juu ya maji. Sijui walikuwa wanavua samaki. Maandiko inasema ya kwamba walipomuona wakafadhaika sana, wakaogopa. Praise the Lord. Na walipoogopa, maandiko inasema Petero na kielele chake, Yesu alipowaambia ni mimi Yesu, Petero akawaambia no, Yesu hapana, kama ni wewe niite nami nikuje. Praise the Lord. Petero alipoitwa, maandiko inasema akafanya nini? Akashuka, akatembea hatua moja, hatua mbili, hatua tatu. Hey, na ni kama ninatembea. Hey, ni kama nimepona. Hatua ya nne, machungu yanaanza kidogo kwa sababu ya neno ni kama, ni kama makabashadabo. Aliposema ni kama, mashaka yakaingia, maumivu ikarudi tena, na ndio maana akaanza kudidimia kwa sababu ya mashaka.
Haleluya. Alipoweka mashaka akaanza kuzama kwa ile ile maji alikuwa anatembelea. Sikia leo nikutie moyo mtumishi wa Bwana. Hata kama uliungua, uligojeka, ukalazwa hospitali, madaktari wakakuambia umepona, na ulipokuwa unatoka hospitali ukafika nyumbani ukaacha dawa na baadaye ukaanza kuona dalili za ile ugonjwa, usiwe na mashaka, yaambie ugonjwa nimekwisha pona. Nilipokuwa mgonjwa ya kansa, nilitoka hospitali nikakuja nikakaa mwaka moja. By the way, now niko na 6 good years nikiwa nimepona kansa, miaka 6. I remember nilitoka mwezi wa pili tarehe 20 2020. Leo ni tarehe ngapi? 1 mwezi wa 3 2026. Nina mwaka 6 na masekunde. Praise the Lord. Wakati mwingine nilikuwa mgonjwa. Nilipokuwa mgonjwa nikalala. Nilipolala nikawa naumwa na kichwa. Sauti ikakuja kaniambia ile ugonjwa huo uponangi ndio imeanza. Hiyo huo iondokangi. Na sasa hiyo naambiwa hivyo, kuna mtu nimepewa taarifa amekufa na kansa. Nini itatokea hapo? Alafu rafiki yangu mmoja akakuja wakati naumwa akaniuliza, alinipigia simu akaniambia hivi, pastor, umewahi rudi tena hospitali kuangalia? Sikiliza, wakati unapitia jaribu utatumiwa marafiki zako wakuja kukufariji, lakini maneno yao ni ya kukumaliza. Ungua pole. Usikuje kuniambia ungua pole. Usikuje kuniambia ungua pole. Hiyo Kiswahili sitaki kwangu. Wewe mimi ninaumwa unakuja kwangu, ndugu, ugua pole. Hapana. Hapana, Kiswahili kinakosea. Ugua pole. Yaani uendelee kuumia. Hapana, hapana. Nikaenda hospitali siku moja, nikakuta mtu mmoja anaitwa kuhani. Sitaki kutajwa dini gani. Amekuja kupaka ndanda mafuta ya mwisho. Nikauliza, nikaambiwa kuna mafuta ya mwisho. Wale wako huko wanajua kuna mafuta ya mwisho. Sasa mtu amekuombea leo, amekuombea kesho, kesho kutwa unapakwa mafuta ya mwisho, ndio ukiondoka uweze kutakaswa na maji vizuri na ibada yako iwe nzuri. Nikaambiwa huyo ndiye mkubwa, sijui anaitwa father, sijui anaitwa nani, amekuja kumpaka mafuta ya mwisho. Nikakaa pale akipakwa mafuta, nikauliza kuna mafuta ya mwisho? Nikaambiwa ikifikia mahali amefikia huwa anafanyiwa hivyo ili akiondoka apokelewe na Maria. Hey, usikuje kunipaka ya mwisho, maana itakuwa ya mwanzo. Usije kuja kunipaka ya mwisho, itakuwa ya mwanzo, haitakuwa ya mwisho. Halo? Halo? Nikamuita mama moja pale nikamuuliza, na akiamuka hapo na aliye mpaka akufe mbele yake, ipi itakuwa ya mwisho? Haleluya! Siwezi kuja hospitali kukupaka mafuta ya mwisho na kuja kukupaka ya mwanzo, maana najua mafuta inabadilisha, ninajua mafuta inainua, ninajua mafuta inafufua, najua mafuta inanyanyua aliye chini anakuwa juu. Sikupake mafuta ya mwisho, ninakupaka mafuta ya mwanzo kwa safari. Haleluya. Petero akaitwa. Data inasemaje? Mstari wa 30 anasemaje? Maandiko inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Ikiitwa akaona nini? Akaona nini? Niulize swali, nani ana uwezo kuona upepo? Nani ana uwezo kuona upepo? Upepo unaonekananga? Ile inatingiza ile miti nini? Ile ni upepo, sio? Ile ni upepo ile. Iko wapi? Ni miti inatingisika. Inaweza ikafurishwa na feni ikatingisika. It's not upepo, ni kitu kimeundwa na feni. Praise the Lord. Kwa hiyo chochote unachokiona kinaweza kuwa nyuma yake kuna kile kinafanya hiyo kitu. Praise the Lord.
Hata kama ni magonjwa inakuja kwako, sio hiyo magonjwa, kuna ndani ambayo iko ndani ya hiyo magonjwa ambayo inakufuatilia. Wachana kile unakiona, sema kilicho ndani ya hicho ndicho nashughulikia. Yaani Petero akaona upepo, alipoona upepo akasema, hey, nazama. Lakini sio upepo aliuona, aliona mawimbi yanaruka ndani ya maji, akasema Baba, ninazama. Sikiliza mtumishi wa Bwana, usiwe na mashaka ndiye, usiwe na mashaka ndiye. Maandiko inasema alipoona akasema, alipoanza kuzama, Yesu akamwambia usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Maandiko inasema akanyosha mkono akamtoa tena. Haijalishi mwana wa Mungu umekosea leo, utupiliwe mbali, Baba atakuinua tena. Haijalishi leo umesahau kufanya jambo fulani ukalie, usilie tena, Baba atakuinua tena. Amen. Hata kama ulikuwa na biashara ikaisha, usiogope mtu wa Mungu, Baba atakuinua tena. Ulikuwa unatumika madhabahuni, lakini kuna mambo yalitokea na kweli wakaa na umekaa na umekaa. Don't fear, Baba atakuinua tena kwa jina la Yesu. Ndoa yako ilikuwa tamu, lakini masaa imefika imekuwa chungu. Usiogope hilo, Baba atanyanyua tena kwa jina la Yesu. Ulikuwa unapata pesa, lakini pesa imeondoka. Usiogope mtumishi wa Bwana, Jehova atakunyanyua tena kwa jina la Yesu. Nasema utanyanyuliwa tena kwa jina la Yesu, utainuliwa tena kwa jina la Yesu. Usiogope, Baba atakunyanyua tena. Sema amen. Petero akazama. Wakati alizama, akamwambia Yesu, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe. Halo? Yesu akamuokoa na yale mabaya. Usiwe na shaka mtumishi wa Bwana, usione mashaka. Hiyo nachokiona ni upepo tu, si upepo, ni mawimbi, lakini kuna upepo. Muite Yesu, haupige upepo. Sikia, hakuna siku upepo huua mtu. Hakuna siku upepo unafanya nini? Unaua mtu. Upepo unatengeneza chombo cha kuua mtu. Hey, yule alipigwa na upepo, mti ilianguka ikaangushwa na upepo. Miti ndio ilikuua, lakini ilisukumwa na nini? Alibebwa na mawimbi, kulikuwa na upepo mkali baharini, akamezwa na mawimbi. Sio upepo umemuua, upepo ulitumia maji kumumeza. Kulikuwa na moto mkali, upepo ulishuka, moto ukatembea kwa spidi sana. Sio moto ulibeba mtu, ni upepo ulisukuma ile makalaba shekete. Chochote kilio kwa maisha yako usio na uwezo wa kukiona, kuanzia leo Mungu aingilie kati akiondoe. Kinayesukuma magonjwa kwako, kinayesukuma masikini kwako, kinayesukuma mabaya kwako, Mungu aingilie akiondoe hicho ambacho kinasukuma mabaya kwako. Maana si mabaya inakuja kwako, kuna kile kimewekwa ambacho kinasukuma mabaya kwa maisha yako. Haleluya! Malaria haiwezi ya kuua, lakini kuna kitu imeisukuma malaria kwako ikuue. Tunashughulikia hiyo, tunashughulikia kile kinasukuma. Haleluya! Hicho kinasukuma mauti kwako ndio tunashughulikia, kinasukuma magonjwa kwako ndio kinashughulikia, kinasukuma masikini kwako ndio tunashughulikia, kinayesukuma maneno mabaya kwako ndicho tunachokishughulikia. Sema fire, sema amen. Mawimbi yalipoinuka, Petero akaona mashaka, akaanza kuzama. Yesu akamwambia, mbona una imani haba? Anamwambiaje Petero? 31 anasema mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, hewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Baba, panda kwenye chombo changu leo. Baba, karibu kwenye chombo changu leo. Baba, ingia kwenye chombo changu leo. Kina mahaba, kina mambo, kina upepo, kuna dhoruba, kuna mawimbi ndani ya chombo. Baba, ingia ndani ya chombo kisinje kikazama. Petero alipokuwa ameshuka, kumbe alienda kwa Yesu. Na Yesu alipowaona, maandiko inasema Yesu akatoka akaingia kwenye chombo chao, mawimbi yakatulia, amani ikapatikana, furaha ikapatikana. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ninakuinulia mtu katika nyumba yenu, nakuinulia mtu katika kazi yako, nakuinulia mtu katika huduma yako, atakayekuwa na kiherehere cha kuleta uponyaji kwa maisha yako, atakayekuwa na kiherehere cha kuleta amani kwa ndoa yako, atakayekuwa na kiherehere cha kuleta faida wa kazi ambayo unaifanya. Maana kiherehere cha Petero kilileta amani kwa mitume wote. Walikuwa wanakaa kwa bahari, chombo kinalegalega kwa ajili ya upepo na mawimbi. Wakati Petero alisema ni wewe, akamwambia ndio, aya niite. Akaenda, hata kama alizama, baadaye aliponya ndugu zake. Mungu akupe watu ambao watasimama na wewe. Mungu akusimamishie mtu ambaye atakupa msaada mkubwa. Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu. Cheo yoyote unaingia, auingii kwa sababu umekutana na Mungu. Unaingia kwenye cheo hiyo kwa sababu kuna mtu ambaye Mungu alimtuma akupeleke kwa hiyo cheo. Mary, you are the leader. Dadao, dididao mandadadio. Dadao, eh? Dididao. Ama? Eh? Dididao, you are the leader of Manasseh. Kwa hiyo wakidunga sindano vibaya, unachomoa unadunga vizuri. Sikiliza, hiyo cheo amepewa Dididao ya kuongoza manasi wa pale, hakujipeleka yeye. Kuna mtu alitumiwa kwa kumuweka kwa hiyo nafasi, akamwambia from today you are the leader here. Si ndio? Si ndio hiyo? Popote ulipo, hata kama ni kwa biashara, Mungu akuinulie mtu atakaye kuinua level nyingine. Mungu akuinulie watu. Naongea tarehe 1 mwezi wa 10 mwezi wa 3. Mungu akuendelee mtu ambaye atakuinua mahali pengine, hata kama ni kwa huduma. Mungu akuinulie mtu ambaye hatainua huduma yako, hata kama ni kwa biashara. Mungu akuinulie mtu ambaye hatainua biashara yako, hata kama ni kwa maisha. Mungu akuinulie mtu ambaye hatakuinua maisha mengine mazuri kuliko maisha ambayo unaishi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yapokee maneno hayo katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Mungu akuinulie mtu ambaye atashika mkono wako akupeleke mahali kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Maandiko inasema Petero akatolewa katika kuzama. Mungu akutoe kwenye kuzama unakozama. Kile kule kuzama ulikuwa unazama jana, Mungu akuondoe kwa hiyo kuzama kwa jina la Yesu. Simama na miguu yako mbele za Bwana. Simama tu na miguu yako mbele za Bwana. Waimbaji kanyangeni madhabahuni mara moja. Simama tu mbele za Bwana. Makataraba shekete. Rikabayanda masokota. Simama mbele za Bwana. Oh. Nataka umwambie Mungu, uniokoe Bwana nisizame. Unitoe katika mahaba haya. Sitakufa, nitaishi. Sitakufa, nitaishi. Nishuhudie wema wa Bwana. Sikufi leo ama kesho. Na by the way, mi sikufi. Mi nitalala katika utukufu wa Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. Sikiliza, kuna watu wanakufa mpaka inafika mahali Watu wakija kumuona wanaanza kushtuka, wakasema huyu naye ni kama ana shida, maana alikufa akiwa katika shida. Mimi sikufi katika shida, mimi nitatulia. Hata Mungu siku moja hiyo usiniache nikufie nje ya madhabahu. Nikuje hapa na uzee yangu ya miaka 152 niseme haleluya, pokeeni utukufu wa Yesu. Nilale hapa na niende zangu nikiwa nimekula chumvi. Kama kanza ya kichwa haikunikula, wewe mchawi unikule mimi. Hey my friend, ate mganga ushikane na dada yako unakuja kuniroga. Shikana na babu, wacha dada, shikana na babu yako. Siwezi kuogopa mganga yako. Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni zaidi yako. Sema amen. Yuko Mungu mbinguni kuliko wewe. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba wa Yakobo, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba ndiye mwema, oh kama wewe. Shalaba Baba, Baba, shinderere, hakuna. Oh Baba mtakatifu, oh kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba watawala, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, shuka, hakuna. Baba uinuliwe, oh kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba twakupenda, hakuna Yesu shala Baba, hakuna, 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 hakuna. Baba wa mbinguni, Baba wewe Baba wa mbinguni, shandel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 e. Oh, ambi rika baba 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 rika baba baba, wewe Baba unaweza. Yesu, hakuna Baba, Baba wa mbingu, rika baba shandara baba. Yesu Baba wa Yakobo, hakuna, hakuna kama wewe Yesu. Baba, Baba yangu, hakuna kama Yesu. Baba twakupenda.
Baba wa mbinguni, Baba hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna. Inua sauti yako, mwambie Baba hakuna kama wewe. Waimbaji endelea kuimba, mwambie Baba hakuna kama wewe. Inua sauti yako, waimbaji nisaidieni kuendelea kuomba. Ukimwambia Mungu hakuna mwingine kama wewe, inua sauti yako, mwambie Bwana hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Mwambie Baba hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Baba. Ulimuita Petero Mungu hata wakati alianza kuzama, ulimuita Baba kuinuka tena. Wakati alianza kuzama, ulimtoa katika kuzama, ukaleta habari njema, ukaleta amani kwenye chombo. Tunakuita mwezi wa kwanza, tunakuita mwezi wa tatu Baba, ikiwa ni tarehe 1, my Father. Hey, hey, hey. Hakuna kama wewe Bwana, uliyemutoa Petero, uliyemutoa Petero, uliyemutoa Petero alipoanza kuzama, ukamutoa kwenye kuzama. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuita mchana wa leo tukisema hakuna kama wewe. Teremuka mahali hapa Baba, teremuka mchana wa leo. Koria baba baba baba, koria baranda babu, koria mashanda babu, koria makandere bobo. Hakuna kama wewe. Tunatangaza wema wa Bwana, tunatangaza nguvu ya Baba, tunatangaza ukuu wa Baba, tunatangaza neema, tunatangaza moto mahali hapa, tunatangaza uwezo wa Baba katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakanyanga wachawi, tunakanyanga waganga, tunakanyanga wabaya, tunakanyanga madevil worshiper, tunakanyanga mafreemason, tunakanyanga mashetani, tunakanyanga majini, tunawapiga wabaya, tunabomoa makao yao kwa moto Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tunaachilia neema hapa, tunaachilia uwezo hapa, tunaachilia nguvu hapa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Tunakuinua mahali hapa. Inua sauti yako kwa Bwana, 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 inua sauti yako kwa Bwana. Omba, omba, omba. Mwambie Baba kuna kama wewe, mwambie Baba kuna kama wewe, mwambie Baba kuna kama wewe. Watumishi wa Bwana omba, mwambie Baba kuna kama wewe, mwambie Yesu hakuna kama wewe, mwambie Yesu hakuna. Omba.
Ninakutukuza Mungu wangu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna kustahili kama wewe. Ni wewe peke yako Mungu, ni wewe peke yako Baba yetu. Tunakuadhimisha mahali hapa Bwana, tunakuadhimisha mahali hapa Mfalme, katika jina la Yesu tunakupa sifa na utukufu. Ni wewe Mungu uliyeumba vyote, tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Baba yetu, tunakuabudu Mfalme Yesu, katika jina la Yesu. Wewe Yesu uliyeinuka, wewe Yesu uliyeketi mahali pa juu, mahali palipoinuka, ni wewe tunayekuabudu siku ya leo, ni wewe tunayekutukuza siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wako tuko mahali hapa Bwana, tunakuhitaji Mfalme, tunahitaji nguvu zetu, nguvu zako Bwana, tunahitaji uwepo wako Mfalme, katika jina la Yesu. Tunakutukuza Mwana wa Mungu, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Jehova, katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Tamalaki Bwana, Roho Mtakatifu usituache, Roho Mtakatifu usitupungukie, Roho Mtakatifu ukatende pamoja nasi, ukatembee pamoja nasi, ukatembee pamoja nasi, ukatufundishe tazama yale ambayo hatuwezi. Roho Mtakatifu ukatuwezeshe katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya uwezo wako, achilia nguvu zako, tembea na uwezo wako Roho wa Mungu, tembea ukifungua, tembea ukifungua, tembea ukifungua, tembea ukifungua, tembea ukiweka huru katika jina la Yesu. Tembea ukifungua Roho Mtakatifu, tembea ukiweka huru, tembea ukiponya katika jina la Yesu. Tazama tuko vyombo mbalimbali, tuko vyombo tumeingia hemani mwako Bwana. Kuna vyombo vya shaba, vingine Bwana vya dhahabu na vingine vya miti. Bwana umesema chombo kinapoharibika mikononi mwako unaweza kukitengeneza tena. Bwana, tu vyombo mbalimbali tumeingia hemani mwako, naomba Bwana ukatuponye, naomba Yesu ukatuponye, naomba Yesu ukatuponye. Pia Ponya mioyo yetu Bwana, ponya mioyo yetu Yesu, ponya mioyo yetu Mfalme, ponya mioyo yetu asubuhi ya mchana wa leo Bwana. Tumekuja kwako, usitupungukie, usituache, usituache mwana wa Mungu. Yesu, unapodhuru wengine, tazama kanisa lako, nasi tuko Bwana, tunakusubiri, nasi tuko hapa Bwana, tunakungojea, nasi tuko hapa Mfalme, tunakungojea, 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 tunakungojea Yesu, tunakungojea Yesu, tunakungojea Mfalme. Unapodhuru wengine, usituache, usituache na sisi, usiache wamama wa neno, usiache wababa wa neno, usiache wazee wa neno. Yesu, usituache, ukadhuru kila mmoja, ukatembea kila mmoja, ukamtia nguvu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru ni kwa sababu hakika kwako kuna utumaini. Umesema Bwana, wakutumainio Bwana utawapatia nguvu mpya. Bwana, tazama, tunakutumainia, tunakungojea Bwana, omba ukatupe nguvu mpya, ukatupe uwezo mpya, ukatupe na kibali Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru ni kwa sababu hakuna mwingine kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna kutegemewa, ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme, ni wewe mwana wa Mungu, ni wewe kimbilio, ni wewe msaada, ni wewe tegemeo letu. Tumekuja kwako Bwana ili tusiaibike. Umesema Bwana, tukija kwako hatutaaibika, tukikimbilia kwako hatutaaibika. Bwana, tumekuja kwako, usituache peke yetu, usituache Yesu, usituache Mwokozi, usituache mwana wa Mungu, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakupa utukufu. Hakuna mwingine kama wewe, ni wewe peke yako Baba, ni wewe peke yako Mfalme, wewe tu Yesu uliyekufa mara moja na ukafufuka mara moja. Ni wewe Yesu uliyepaa mbinguni ukaketi kuume kwa Baba. Ni wewe Yesu umeketi juu sana mahali palipoinuka. Ni wewe tunayekutukuza, ni wewe tunayekuita, ni wewe tunayekuita Bwana. Umesema niiteni nami nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa. Bwana, tunakuita leo, tunakuita leo Yesu, tunakuita leo Mfalme, tunakuita Bwana. Umesema sikio lako si zito ushindwe na kusikia Mfalme. Sikia kilio cha mama yule, sikia kilio cha baba yule, sikia kilio cha kijana yule, sikia kilio cha kila mmoja aliyeingia mahali hapa Bwana. Nenda kasikia kilio chake, nenda kasikia kilio chake Bwana, nenda kamtazame, nenda kamguse na mkono wako ambao umesema sio mfupi, unaenda kugusa kila mmoja. Mkono wako sio mfupi, unaweza kugusa kila mmoja, unaweza kugusa kila mmoja, unaenda kugusa kila mmoja, unaweza kugusa kila mmoja Mfalme, katika jina la Yesu. Ninakutukuza Mungu wangu, ninakutukuza Baba, ninakutukuza Mfalme, ninakutukuza Yesu, ninakutukuza Mwokozi. Ni wewe peke yako Baba, ni wewe peke yako Mungu wetu Yesu, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Yesu, ni wewe peke yako Mwokozi. Hatuna mwingine kama wewe Bwana. Tukakimbilia wapi Bwana? Ni kwako tu kuna tumaini, ni kwako tu kuna uzima, ni kwako tu kuna tumaini Yesu. Tumekuja kwako Bwana, ukatupatia huo uzima Bwana, ukatupatia huo uzima Mfalme, ukatupatia Bwana, ukatupatia Mfalme. Yesu, husika kwa maisha yetu, husika maisha yetu, husika kwa maisha yetu Yesu, husika mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu, tembea na nguvu zako za pekee, tembea na uwezo wako ajabu. Fungua kila mmoja, kila mmoja na kifungo kwake chake Bwana. Roho Mtakatifu kamfungue katika jina la Yesu. Fungua mama yule, fungua mtoto yule, fungua baba yule, usimpite na yule kijana, maana anakuhitaji Yesu, katika jina la Yesu. Karababosanda ripabababosaka kantalalalabosia ripararababama kuripabababosanda kurararabokuria masaya rabababokuria.
Riba baba bosakantala baba. Rapa baba babo. Ripa baba babo sanda. Kuriba baba bo. Riba baba bo kuria basanda labo. Karapa baba basanda labo. Ripa baba baba. Kandala la baba sia. Ripa baba baba kontara baba baba. Raba baba bosakantala baba. Ripa papa pasaka. Riba baba basianda. Kuripa baba ma. Lakantala baba sika. Ripa baba basia. Katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu, asante Mungu wangu, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili utukufu, unastahili na heshima Bwana, unastahili kutukuzwa, unastahili utukufu wote Baba yangu. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Mfalme. Kimbilio letu ni wewe Mungu, tegemeo letu ni wewe Mfalme. Twende wapi Bwana? Tukimbilie wapi Mwokozi? Tunakuja kwako Mfalme, maana ni wewe peke yako Mungu wetu. Wewe ndio muumba wetu, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Bwana, tuende kwa nani? Bwana, tuende kwa mwingine yupi? Mfalme, ni wewe peke yako. Tunakutukuza Mfalme, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, maana ni zako, katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa wafalme, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Hakika umetenda kazi, umetenda kulingana na mapenzi yako, umetenda kulingana na mapenzi yako Bwana. Kwa kufungua umefungua Roho Mtakatifu, kwa kuweka huru umeweka huru, kwa kuponya umeponya. Umesema tukaamini tu, tunaamini ya kwamba umeenda kutenda, umeenda kufungua waliofungwa, umeenda kuponya Mfalme, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Mfalme. Orabakantarabosika ripababababosaida karababababosia ripabababakatarabosaya ripabababasika hakatararabosika kuribababosaya arababosaidarabo kuripabababosaka, katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, hakika wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu, hakuna wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe. Peke yako Bwana uliumba dunia, uliumba vyote vinavyoonekana, tazama na visivyoonekana, vyote ni mali yako Bwana. Ukamuumba hata mwanadamu, tena ukamuumba kwa mfano na kwa sura yako, ukamuumba mwanadamu kwa kusudi moja, ili akakuabudu, ili akakuabudu, ili mwanadamu akakuabudu. Bwana, tupe kukuabudu, tupe kukuabudu katika roho na kweli, tupe kukuabudu katika mioyo yetu, tupe kukuabudu Mfalme, tupe kukuabudu Baba katika mioyo yetu Mfalme, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Yesu uliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yetu sisi. Haukumfia mwanadamu mwingine, haukufia mnyama, wala hukufia mtu yoyote, bali ulikufa kwa ajili ya mwanadamu aliyeumbwa na mikono ya Mungu. Bwana Yesu, tunakutukuza. Bwana Yesu, tunakupa utukufu. Bwana Yesu, tunakupa heshima. Hakuna mwingine kama wewe. Ni nani angeweza kutenda yale uliyotenda Yesu? Bwana, tumekuja kwako, tumelemewa, tumekuja kwako, tuna mizigo, tumekuja kwako, maana umesema kwamba njoni kwangu nyote mnaolemewa na kuteseka na kulemewa na mizigo mizito, ukasema nao utatupumzisha. Tumekuja kwako Yesu, tumekuja kwako mchana wa leo ili ukatupumzishe Bwana, ili ukatupumzisha Yesu, ili ukatupumzishe Mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Yesu mwenye huruma, ni Yesu mwenye upendo, wewe ni Yesu uliyejaa neema na rehema, wewe ni Yesu uliye mwingi wa neema na rehema, wewe ni Yesu uliyejaa neema na rehema. Yesu, tunahitaji neema zako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji neema yako Mfalme Yesu, tunahitaji neema yako Yesu, tunahitaji neema yako Mwambie Yesu akupe neema mchana wa leo. Mwambie Yesu akupe neema. Yesu yuko mahali hapa. Ninamwona Yesu yuko mahali hapa. Ninamwona Yesu ameshuka mwenyewe. Yesu ameshuka. Mwambie Yesu akupe neema. Mwambie tu Yesu, neema yako ikanitoshe. Mwambie tu Yesu, neema yako ikanitoshe. Neema yako ikanitoshe. Neema yako ikanitoshe. Tazama umelemewa, lakini mwambie tu Yesu, neema yako, neema yako initoshe. Neema yake ikutoshe Yesu. Neema yake ikutoshe. Usiangalie mapito, usiangalie kule nyumbani. Mtazame Yesu msalabani. Mtazame Yesu, mtazame Yesu, mtazame Yesu. Wapendwa, tumtazame Yesu, tumtazame Yesu. Oh, tumtazame Yesu, tumtazame Yesu, tumtazame Yesu. Amesema niiteni maadamu ninapatikana. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Maadamu anapatikana, anapatikana tasai, anapatikana, anapatikana Yesu, anapatikana Mwokozi, anapatikana katika jina la Yesu. Asante Mwokozi Yesu, ninakutukuza mwana wa Mungu. Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Yesu? Ninakushukuru, ninakushukuru. Wewe unaifanya njia mahali pasipo na njia. Ni wewe Yesu tunayekutegemea. Wewe unayefanya njia mahali pasipo na njia. Ni wewe Yesu tunayekutegemea. Tunakutumainia mchana wa leo. Naomba neema zako, naomba rehema zako, tunaomba na kibali chako Yesu. Katembee nasi, usituache wala usitupungukie Yesu, wala usituache yatima. Roho Mtakatifu, usituache. Wewe ndio njia, kweli na uzima, na kwako ndio, wewe ndio njia. Yesu, tukaenda kwako tunapata huo uzima. Yesu, ukatuonyeshe hiyo njia, ukatushike mkono, ukatushike mkono, usituache katika jina la Yesu.
Oh, Yesu, unisikie unaposuru wengine, usinipite. Yesu, unisikie unaposuru wengine, usinipite. Mwita Yesu, Yesu, oh, unisikie unaposuru wengine, usinipite. Wewe Yesu, Yesu, unisikie unaposuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, oh, nisamehewe. Wewe Yesu, Yesu, unisikie unaposuru wengine, usinipite. Bwana Yesu, Yesu, unisikie unaposuru wengine, usinipite. Mwita Yesu, Yesu, Yesu wetu, unisikie unaposuru wengine, usinipite. Baba yangu Yesu, unisikie unaposuru wengine, usinipite. Bwana, usinipite. Wakati mambo yamekuwa mazito, ungemwacha Petero pale angeisha, asingeonekana tena. Ungemwacha Petero angeenda na maji. Lakini Baba hukumwacha, ulimshikilia ukamotoa tena. Umeniita Baba, na mimi nimekuja.
Hata kama nimeona mashaka na nimefika mahali Baba nadidimia, nazama kwenye maji, usiniache nikazama Bwana. Nishike mkono niokoe, nishike Baba niokoe, uniokoe katika mabaya, nitoe katika mabaya. Oh, unisikie Baba yangu. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Oh, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Sema hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, eh.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Haleluya. Sema hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, haleluya.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, oh, hakuna mwingine Baba kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna
Hakuna mwingine tena
kama Baba wa mbinguni, hakuna Baba.
mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Sema hakuna.
Hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni.
Yesu. Oh,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna. Sema hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Nimeona. Oh,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
haleluya. Sema hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna. Yeah, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Amani, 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 amani ya Yesu, amani ya Baba, amani ya Yesu, amani ya Yesu, upendo, upendo, upendo wa Yesu, upendo, upendo, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu umenitoa mbali, upendo wa Yesu, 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 amani, amani, amani ya Yesu, amani, amani, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani ya Yesu. Oh my God. Baba, tunakushukuru Mungu mwenye nguvu. Tuna amani katika ibada ya siku ya leo. Na kuanzia sasa Mungu, kwa neema ulimenipa wanao walio katika ibada hii, kama vile walikula asali iliyochanganywa na vitu vingi na nyuki, lakini ni tamu, ni tamu, ni tamu. Na hauwezi ukatenganisha vitu ambavyo vimetengeneza asali. Baba, ninatangaza mwezi wa tatu nikiwa katika madhabahu haya, wana wote wa hii madhabahu popote watakapokuwa mwezi wa tatu, neema hii iliyoshuka nyumba hii leo ikawalinde popote watakapokwenda katika jina la Yesu Kristo, ikawafunike kila mahali waendapo. Utukufu wa Bwana ukawe mbele yao, uwepo wa Bwana ukawatangulie, mkono wa Mungu ukawe na wao siku na mchana. Waangazie Baba, waongoze mwezi wa tatu, kibali chako ikawafunike, utukufu wa Bwana ukaonekane juu yao, kazi ya mikono yao ikabarikiwe, wakainuliwe kwa njia isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama vile Mungu ulinyosha mkono wako mara ya pili, ukamshika Petero, ukamuinua asizame, kila mwana neno kuanzia siku ya leo, nyosha mkono Mungu, muinue asizame katika bahari, asizame kwa magonjwa, asizame kwa uchawi na uganga, asizame kwa mabaya aina yote ya kishetani isiwazamisha wananeno kuanzia leo. Kwa jina la Yesu, ondoa mashaka ndani ya imani yao, na kuanzia leo Mungu wakamuone Mungu kwa maisha yao, wakaone Mungu kwa maisha yao, wakaone uweza wa Bwana kwa maisha yao, wakauone mkono wa Mungu kwa maisha yao, wakaone ushindi wa Mungu kwa maisha yao, wakatembelewe na Mungu katika maisha yao, wakafikishwe kule wanaenda kwa amani kwa maisha yao, katika jina la Yesu. Nimekataa kifo cha mapema katika jina la Yesu. Haya madhabahu haizai kifo, inazaa uzima. Ninatangaza uzima kwa maisha wananeno, natangaza uzima kwa wokovu wao, natangaza uzima wa kazi ya mikono yao, natangaza uzima kwa ndoa zao na biashara zao na safari zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I prophesy in the name of Lord Jesus, from now, kuanzia saa hii, mahala utakapokwenda, mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Neema ya Mungu itakufungulia milango. Kibali cha Mungu kitakukaribisha popote utakapoingia. Hautakataliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uliye Baba, uliye Mwana, uliye Roho Mtakatifu. Tunasema amen. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Kama maneno hayo ni ya kwako, pigia maneno hayo makofi. Kama hilo neno limesema ni la kwako, lishangilie kwa makofi yako, lishangilie kwa makofi yako, lishangilie kwa makofi yako, lishangilie kwa makofi yako. Haleluya! Sema amen. Salimia watu wawili watatu, waambie niko salama. Waambie watu kwamba niko vizuri ndani ya Yesu. Musalimie mtu mwambie I'm free, I am free, I'm free now. In the name of Jesus, I am free. Mwambie mtu niko free. Shalama la mala bala baba boyanta. Mwambie mtu I'm free. Mwambie mtu niko free kwa jina la Yesu. I am free. I am free. I'm a soldier in me. I'm a soldier. I'm a soldier.
In the army, in the army of the Lord.
I'm a soldier. I'm a soldier.
In the army,
I'm a soldier.
In the army,
I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of Fanya hivi sasa.
the Lord.
I'm a soldier.
In the army.
I'm a soldier.
In the army.
I'm a soldier.
In the army.
I'm a soldier in the army of the Lord. Sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You are the soldier. I say you are the soldier.
Amen.
I say you are the soldier.
Amen.
I say you are the soldier.
Amen.
Can you shout? You say amen.
Amen.
You are the soldier.
Amen.
Woo! Hallelujah.
Amen.
I'm a soldier.
In the
Ah, I'm a soldier. I'm a soldier. I'm a soldier. I'm a soldier.
In the army.
I'm a soldier.
In the army.
I'm a soldier. Army. I'm a soldier in the army of the Lord. Amen.
Amen.
Watu wa mtandaoni, Mungu awabariki, tunawapenda. Nimepata taarifa kwamba Tili haifiki ng'ambo wala haivuki mipaka. Tili ni Kenya, lakini nje unatumia namba ya simu. Kenya hiyo namba iko hapo ni ya 5, ni ya 24, ni ya 254 720 38 62 16. Namba ya Kenya ni +254 720 38 62 16. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukaitumia ukiwa nje. Na kuna mtu niliona ameomba hiyo akasema, mchungaji, nje ya Kenya hauwezi ukatuma sadaka kwa Tili. Kwa hiyo namba ya simu ni +254 720 38 62 16. Itatoa John Mbiti ama John Kirugi, ni mchungaji huyo ambaye utaona jina lake, na hiyo namba ni ya mchungaji huyu ambaye unaongea naye mchana wa leo. Wacha niseme you are the soldier. You are the soldier. Mungu akubariki. Na tabiri kwa mwezi wa tatu, wewe unanitazama kutoka siku ile tumeanza na wewe na kufika leo. Pengine kuna mambo Mungu haijatokea kwako. Sikiliza, usiwe na mashaka, ni yeye bado atakuokoa, atakuponya, atakusaidia. Hata kama unazama, atanyosha mkono, atakuokoa, usizame. Mungu akubariki sana mtu mtandaoni, na neema hii iliyo katika hii madhabahu siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 iwe hapo ulipo nyumbani. God bless you. I love you. I love you. I love you. My name Pastor John Kirugi. Kanisa ni Neno Evangelism Center. Welcome my son, my daughter, my brother, and my sister, and my senior. God bless you. I love you all. Amen. Piga makofi mazuri tunapowaaga watu wa mtandaoni. God bless you. Tunawapenda sana, si ndio? Si Mungu wa mbinguni awabariki.